Unanihitaji kama nani?
Mimi kama mkeo.
Mm? Una hakika kweli?
Mbona kama sikuelewi?
Uliwahi kusikia wapi toka uzaliwe wewe? Hata kwenye vitabu tu mwanamke anaolewa milioni 50? Wapi toka uzaliwe wewe uliwahi kusikia mwanamke kaolewa milioni 50? Wapi?
Hajalishi milioni 50 au milioni 100 au milioni 10. Mimi ni mkeo na wewe unaitambua. Kwani umekuwa hivyo sasa hivi?
Mimi nilitoa hela nikijua namchukua mfanyakazi. Kwa subiri majukumu yako, ukipewa utawajibika, sawa?
Ulitoka jua unachukua mfanyakazi. Kwa hiyo inamaanisha mimi ni mfanyakazi na sio mke.
Warda. Warda.
Warda, unajua wewe ni mwanamke mwenzangu kama mimi, na vitu ambavyo vinaendelea kwenye nyumba yangu sivielewi kabisa. Hivi Warda, kati yako wewe na mume wangu kuna kitu gani ambacho kinachoendelea ambacho mimi sikijui?
Natamani sana ningejua kilichoendelea kwenye mkutano.
Kwenye mkutano mambo yameenda vizuri. Hamna tatizo lolote. Nawe hongera huko kwenye honeymoon yako.
Iko vizuri. Sawa. Lakini nakaribia kuisha, ndio maana nimeripoti.
Wala usijali. Mimi nakuongeza miezi 3.
Wow. Kwa wema lakini manake
Kwa wema.
Muda wao kama mrefu sana.
Sinataka uifurahie ndoa vizuri.
Huoni kama mikataba ulioleta tukichukua muda mrefu sana inaweza ikaa?
Ndio maana nimekuambia hamna shida. Cha msingi tu naomba uwe unaniletea matokeo, kamera usio unazima. Tulivyokubaliana ndio iwe hivyo hivyo.
Nitajitahidi. Ziko vizuri.
Maendeleo ya mfanyakazi.
Swala la mfanyakazi nadhani yuko sawa. Nadhani kila kitu ni kama tulivyopanga. Sema matokeo ndo bado tunasubiri.
Usijifanye hujui. Unajua namaanisha nini mpaka kukuuliza hivi. Sababu kuna vitabia fulani ambavyo kuna nyumba yangu mimi vinavyoendelea kati yako wewe na mume wangu. Yaani kama sivielewi, na ndio maana nimekuita hapa wewe kama mwanamke mwenzangu uweze kuniambia kitu gani kati yako wewe na mume wangu mimi kinachoendelea kati yenu.
Kwani umehisi nini bosi?
Narudia tena. Unajua namaanisha nini? Warda, wewe ni mwanamke kama mimi. Sawa. Wewe ni mwanamke kama mimi. Na kitendo ambacho wewe na bosi wako mnakifanya humu ndani, mimi naumia sana kama mwanamke. Warda, wewe sio kutembea na bosi wako.
Basi. Itakuwa vizuri zaidi.
Of course ni hivyo.
Ila hata mimi nishakukumbuka.
Kawaida ya watu waliotengana kwa muda lazima kukumbukana.
Kweli.
Hilo jambo nalitegemea kwa pande zote. Ni kawaida.
Na ukae unatambua tulipotoka mimi na wewe, tuliopitia. Ndio maana nakukusisitizia. Sikutaka kulisi hizi mali ili nikae mwenyewe. Nachohitaji ni mtoto. Nakupenda. Na unajua. Nikupe nini? Kuna kitu gani unaniomba mimi sijawahi kukupa? Kwa nini na wewe usinipe hata siku moja? Ukaufungua moyo wako. Ukajua kama na mimi ni binadamu. Leo angalia, nimeenda kupima. Naambiwa sina uwezo wote wa kushika ujauzito.
Na yote ni kwa sababu yako. Leo naitwa muuaji. Ni kwa sababu yako. Eh? Hebu fungua moyo wako. Na mimi unipende.
Maumivu yanayopita katika hii nyumba unayajua. Mara ngapi kila siku nalia mimi na unaniona, lakini leo wewe wakutembea na bosi wako. Baada ya kuwa mfanyakazi wa hii nyumba, unakuja kuwa mke mwenzangu.
Madam Najat, naomba unisikilize kwa makini. Wewe kukuita mimi bosi simaanishi kwamba hata mimi sipendi kuitwa bosi. Nipo katika utafutaji, nipo kwenye maslahi, mimi natafuta.
Hivi mimi nitateseka mpaka lini? Ha? Hebu tambua.
Ni swala zima la kukaa wewe na mume wako, la sivyo utakuja kupoteza penzi lako.